Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, na leo insha Allah tutazungumza kuhusu ayan an-najasat, aina za najis, na itakuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza hii tutazungumza kuhusu aina ya kwanza za najis, al-kharijatu min as-sabilain, zinazotoka katika tupu mbili. Najis ya kwanza kabisa al-baul, ni haja ndogo, na hii bila shaka ndugu zangu Waislamu ni najis ya moja kwa moja, ikiwa ni haja ndogo hii inatoka kwa binadamu au asiyokuwa binadamu. Na kuna kaul kwamba albaul, haja ndogo, huwa ashaddu najasat, ndiyo najis iliyokuwa kubwa zaidi, na hasa ikiwa imetoka kwa binadamu. Fala budda, kwa hivyo hakuna budi, min ghuslihi, kuosha, wa arkihi, na kusugua sehemu iliyoingia najisi hiyo. Lakini kuna uvuaji katika hukumu hiyo, sheria imevua mfano haja ndogo ya mtoto wa kiume alladhi lam yakul ta'ama ba'd, ambaye bado hajaanza kula chakula. Fa innahu, basi hukumu yake hiyo, yujzi'u fi tathhirihi, inatosha au inatosheleza katika kuisafisha najisi hiyo. Al-nadhah ni kumwagilia maji tu juu, ukatiatia maji tu bila haja hata kusugua. Nadhani itakuwa imefahamika vizuri. Mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye bado hajaanza kula chakula, basi mkojo wake unatosheleza hata kumwagilia maji juu bila hata kusugua, ikiwa bado ndiyo hajaanza kula. Wakathibitisha kwamba ni kile kilichothibiti kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu, alisema kwamba Ummu Qais ambaye ni binti Mihdhan alikuja huyu biibni laha saghir, alikuja na mtoto ambaye ni mdogo, lam yakulu taama, ambaye bado hajaanza kula chakula. Akenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faajlasahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkalisha katika mikononi mwake, alimkamata katika mikononi mwake. Basi fabala ala thawbihi, akamkojelea katika nguo yake. Fadaa, akaomba paletwe maji. Fanadhahahu, akapangusa juu tu, nadhhan, mpanguso mmoja. Walam yaghsilhu, lakini hakufanya hatua ya kwamba apaoshe apasugue. Kwa hivyo hii ni istithna maalumu kwa mtoto ambaye wa kiume ambaye bado hajaanza kula. Ama ndugu zangu Waislamu, alghait, haja kubwa ambaye hutoka katika tupu ya nyuma katika vinyesi vya binadamu, kwa sababu hii ni sumu ya binadamu. Basi bila shaka ndugu zangu Waislamu, hii ni najis. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, au jaa ahadu minkum min alghait, au akaja mmoja kati yenu anatoka msalani baada ya kutekeleza Haja kubwa. Kwa hivyo anapaswa vile vile kujisafisha. Na wenye ilmu wakasema hata vinyesi ma la yukalu lahmuhu, ambavyo nyama yake hailiwi miongoni mwa wanyama, ikiwa simba, ikiwa chui na wanyama wengine, basi vile vile inaingia katika hukumu hii kwamba unapaswa kujisafisha na kujitaharisha. Ama vinyesi ma yukalu lahmuhu, nyama yake inaliwa, basi wenye ilmu nasema farauthatuhu wa farathuhu tahir, vinyesi vyake, uchafu wake unaotoka upande wa nyuma, basi ni safi, lirauthati tuyur. Ama vinyesi vya ndege, rakhasa baadhu lulamai, wameruhusu baadhi ya wenye ilmu fil maakul minha, kwa wale njiwa wanaoliwa, hata akitia kinyesi au kikaingia kinyesi katika mwili wako au nguo yako, ikawa ni ndege wanaoliwa, basi hakuna tatizo lolote. Lakini baadhi yao qayyadahu bimashaqqa, wameifungamana ikiwa kutakuwepo na mashaka na hakuna njia kujizuia, basi itafaa. Kwa hivyo ala kuli hal, wenye ilmu hapa wanagusia zaidi wanyama ambao hawaliwi, nyama yake hailiwi, basi unapasa kujisafisha, kujitoharisha na ukapaosha pale pahali. Ama ikiwa kinyesi cha nyama ambaye anailiwa, mfano kuku, kondoo, ng'ombe, basi tu ondoa tu ile mabaki ya nini, haidhuru kitu kama umetia udhu au chochote kile. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sehemu ya kwanza. Wallahu a'lamu wa ahkam.